Mkazi wa Mabwepande, mtaa wa Kinondo, Jumaa bin Hemed bin Jumaa, ambaye anakabiliwa na maradhi ya ubongo yaliyosababisha kupata upofu wa macho pamoja na nyama katika pua zilizomfanya kupumua kwa shida, amewaomba Wasamaria wema kumsaidia ili aweze kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya taifa Muhimbili. Hamisi Suleiman anaripoti.
Akizungumza na Channel 10 akiwa nyumbani kwake Mabwepande, mtaa wa Kinondo, Jumaa ambaye pia ni baba wa watoto watatu amesema baada ya kuumwa kwa muda alikwenda kufanya vipimo katika hospitali ya taifa Muhimbili na kubaini kuwa tatizo la kutoona linatokana na maradhi yaliyopo katika ubongo, ambapo alirudi nyumbani baada ya kushindwa kumudu gharama za upasuaji.
Mpaka sasa ninachoweza kusema ni kwamba haya maradhi nilokuwa nayo ya kwenye ubongo huko kichwani na kwenye pua, kwa mujibu wa wataalamu wa mahospitalini wameniambia kwamba maradhi haya yameenda kusababisha macho kutokuona. Na kwa nini imesababisha? Waniambia kwamba huu uvimbe wa kwenye ubongo umeenda kukandamiza mishipa ya macho, kwa hiyo imesababisha macho hayaoni, na utakapofanyiwa operesheni macho yataona kama kawaida.
Mariam Nasoro ni mke wa Jumaa, amesema kutokana na kadhia hiyo ya maradhi wamekuwa wakiishi maisha magumu na kuwaomba wasamaria wema kujitokeza kumsaidia ili afanikishe upasuaji ukiwemo wa pua kuondoa nyama, lakini pia upasuaji wa kichwa ili aweze kuona kama awali.
Changamoto tuliokuwa nayo hapa ni kuhusiana na pesa, kwamba pesa hatuna, maana hela tulioambiwa ni hela kubwa sana, ni milioni 2, na hapa tulipo hatuna hata 100. Kwa hiyo kikubwa tunaomba msaada kwa wote ambao watakoiona hii klipu, tunaomba mtusaidie. Naomba sana mumsaidie mume wangu apate kupona, arudi katika hali yake.
Na hii ni karatasi ya Muhimbili, eh? Muhimbili ambayo imesainiwa na dokta wa Muhimbili. Maelekezo haya ambayo yanaonekana hapa. Kwa hiyo operesheni inahitajika hela na sisi hatuna hela. Kwa hiyo tunamuomba yeyote atakayeguswa hamsaidie huyu ndugu yetu ili twende tukamfanyie operesheni ili aweze tena kwenda kuona na aendelee na pirika zake.
Naomba mnisaidie kwa sababu babangu anaumwa, tunapata shida sana. Mamangu yeye ndo baba, yeye ndo mama, ana kazi, babangu haoni. Naomba mnisaidie baba zangu, mama zangu, mtaposikia klipu hii naomba mnisaidie. Mama Samia, popote ulipo ukisikia klipu hii naomba mnisaidie, maana babangu anateseka sana, hana kazi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo ya kusikitisha. Na Wasamaria wema, Mwenyezi Mungu awape imani ya kuweza kumsaidia baba huyo.